Katika halmashauri ya Mlimba mmekuwa wa kwanza kimkoa kwa asilimia 95 kwa wastani kimkoa. Maelekezo yangu ya mwaka huu nataka mfike asilimia 97 na muwe wa kwanza kitaifa. Ila halmashauri yake sasa ivuke mipaka. Tunataka ubora wa elimu na ufaulu. Nimpongeze sana afisa mdhibiti ubora wa halmashauri mamangu Mary Buleke, hongera sana. Kawapitie tena shule hizo zote 99 pamoja na zile 13 binafsi, jumla 112. Tuangalie ubora wa elimu kwa kila shule. Katika hili naomba mwanzishe mashindano ya kila kata, kila tarafa, nani bora, fanya mashindano ya walimu kwa walimu. Na nimpongeze sana mkurugenzi ambaye ameridhia kwamba kuanzia sasa ananunua A. Motisha upo. Na amesema maana yake kama kwenye somo lako la hisabati una watoto 100 wamepata A, wote wanapata, mwalimu unapata ile, sio? Kama unafundisha masomo mawili ya jiografia wako 100 wapata A, utapata. Kama Kiswahili hivyo hivyo, kwa ni ushindani. Kwa ni waombe katika hili tukazingatie ubora wa elimu pamoja na ufaulu katika shule zetu, na malengo yetu ndani ya halmashauri yawe kuwa wa kwanza kitaifa na wawe angalau tumefeli sana 97. Inawezekana, haiwezekani? Kwa hiyo.
Kuhakikisha shule zote lazima kwanza wawe na jiko la gesi, ule mtungi mdogo. Zilikuwa zimebaki shule mbili tu, lakini sasa hivi walishanunua na wanazo, ambayo ilikuwa ni Mtengule na shule gani nyingine na Ngalimila. Sikufurahishwa sana na namna ambavyo wanakwenda, lakini sasa hivi tunaamini na sasa hivi tumehakiki kila shule ina jiko la gesi. Sasa sisi tunachokifanya, kila shule itakuwa na, tunafanya utaratibu sasa hivi, tunaletea sukari hapo, lakini plani yetu kila shule iwe na kilo 25. Muda sio mrefu tutawapatia sukari hii, Mheshimiwa mgeni rasmi atapatia sukari hii, lakini kila shule itakuwa na kilo 25. Tunachotaka sisi, ule muda wa kunywa chai usiende mbali. Wakati unasaisha unapata chai yako, kahawa na nini. Tunataka tuende kisasa, pamoja na kwamba tuko kijijini, lakini wakati unapata chai unajiona uko mjini. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, hao unaowaona Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa ndio wametuletea ushindi wa sisi kuwa kati ya miongoni ya halmashauri 10 bora nchini kwa kutumia mfumo wa NeST.
Nimejaribu kuainisha kidogo kuanzia tulipoanza 2020 mpaka sasa. 2020 tulipata ufaulu wa asilimia 95, lakini baada ya hapo tulishuka kidogo. 21 tulipata 90, lakini 22 tulikuwa na ufaulu wa asilimia 91, 23 tulikuwa na ufaulu wa asilimia 91, lakini 2024 tumekuja kupanda pia, tumepata ufaulu wa asilimia 93. Kwa tuliongeza asilimia 2 na tukashika nafasi ya kwanza kimkoa. Idara ya elimu msingi ina upungufu mkubwa wa walimu. Walimu hawa wanahitaji pongezi kutoka moyoni, kwa sababu pamoja na uchache wao bado wameweza kufanya vizuri na hata wameweza kuongoza mkoa. Wanahitaji sana pongezi. Tuna kati ya mahitaji tunahitaji walimu 1383, lakini hadi sasa tuna walimu 769 tu. Kwa hiyo tuna upungufu wa walimu 614. Lakini hawa walimu pamoja na uchache wao wameweza kupambana na hatimaye tumeweza kung'ara. Kwa hiyo wanahitaji pongezi ya kipekee. Binafsi nawapongeza sana na kila ninapoongea nao nawapongeza. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimerukaruka, lakini nilitamani pia ujue hali ya taaluma.
Kwa kifupi, mafanikio tumepatikana vipi ni kwamba ule ushirikiano wa walimu kwa sisi wenyewe kwa wenyewe tuweza kushirikiana kwa pamoja katika kufanya hizo kazi, na kwamba kila mwalimu anatumia jukumu lake katika kutekeleza kile anachotaka kufanya. Na kingine ni kwamba ile kufuatilia changamoto za watoto wale ambao ni aidha ni watoro, kuwadhibiti utoro na kupatia lishe shuleni ili waweze muda mwingi waweze kusoma na kupata kile ambacho wanatakiwa kupata. Kwa hivyo kifupi ni kwamba mbinu Ya kupata lishe shuleni ambayo inasababisha watoto wa utoro upungue, na walimu kujituma wenyewe kwamba kila mmoja anatimiza wajibu wake pale anapostahili kutimiza wajibu. Hilo ni moja wapo, na mazoezi ya kutosha kwa watoto inapelekea shule iweze kufanya vizuri.